Madai ya Jeremiah Gichini Ngirita kuwa walifanya biashara na afisa mkuu wa uchunguzi Mike Muia yalikuwa amezua maswali kuhusu uhalali wa uchunguzi na hata kesi hiyo kuhusu kesi za NYS. Mike Muia sasa akiondolewa kutoka kikosi hicho, ambapo mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti anasema ni kuwiana na mipango ya idara hiyo, ambapo sasa Muia atapata mafunzo zaidi kwa muda wa kati ya miezi 5 hadi 6 na baadaye kupandishwa cheo kuwa superintendent wa polisi. Japo hiyo ndiyo kauli rasmi kutoka idara hiyo, Muia amewasilisha hati ya kiapo mahakamani ambapo amekanusha madai yote ya mshukiwa Gichini. Mwanzo akisema kamwe hawana uhusiano wa kibiashara, ila tu miaka ya hapo awali aliwahi kumkopesha Ngirita pesa ambazo tayari alilipa. Lakini Muia akaongeza kuwa Ngirita angali kulipa madeni kadhaa kwa marafiki zake wanne, kesi ambazo zingali zinachunguzwa na maafisa wa polisi Naivasha. Muia pia amekanusha madai kuwa alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na dadake Jeremiah kwa jina Wambere Ngirita. Katika hatimiliki ya Jeremiah alikuwa amedai kuwa afisa huyo alitaka uhusiano wa kimapenzi na dadake, na alipodinda basi akamlimbikiza madai ambayo sasa yamewapata watu wanne wa familia ya Ngirita mahakamani. Muia pia akijitetea kuwa kutokana na hali kwamba yeye na mshukiwa Jeremiah Ngirita walijuana, alikuwa amewajuza maafisa wenzake wanaochunguza kesi hiyo sawia na mkubwa wake George Kinoti, na kwa kuwa hakuwa akimchunguza Jeremiah moja kwa moja akaruhusiwa kuendelea na uchunguzi. Sasa Muia akiwa ameondoka katika kesi hiyo, itawabidi maafisa waliosalia kuendelea na kesi yenyewe, huku mahakama ikitarajiwa kutatua swala hilo. Wakati huo huo, mawaziri Profesa Margaret Kobia wa utumishi wa umma na vijana na mwenzake Sicily Kariuki wa afya walikosa kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu hesabu za umma inayochunguza sakata ya NYS. Wabunge wakighadhabishwa na hali kwamba mawaziri hao kwa mara ya pili wamekosa kufika na badala yake kutuma radhi za kutofika.
Clearly, the kind of flimsy reasons we are getting, one is in the US, the other previous meeting, they were also out of the country. I even wonder whether they are ministers for foreign affairs, because they don't seem to concentrate on the matters of grave concerns.
So again, we shall, of course, deliberate on this outside this forum and as a committee, and make further directives as a committee on their future appearances.
Japo waziri Kariuki yuko Marekani kwa kongamano la afya, mwenzake Margaret Kobia alikuwa akihudhuria hafla nyingine katika ukumbi wa KICC. Sam Gituku, Citizen Nipashe.